Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Wakulima wa nyanya katika eneo la Rombo katika kaunti ya Kajiado wataendelea kukadiria hasara. Hii ni baada ya mamlaka ya Ewasanyiro Development Authority ENSDA kusema hakuna pesa za kuendeleza mradi wa kiwanda cha kuongeza dhamana ya nyanya ambacho kinajengwa katika eneo hilo. Robert Masai anaarifu.
Ilitarajiwa kuwa kukamilika kwa ujenzi wa kiwanda hiki cha kuongeza dhamana kwa zao la nyanya katika eneo la Rombo, Kajiado Kusini, ungewaondolea wakulima hasara kwa 40%, lakini hasara hiyo huenda ikaendelea kudumu kwa muda usiojulikana, kwani dalili za kukamilika kwa kiwanda hicho bado ni za kusubiriwa, serikali ikisema hamna fedha za kukamilisha mradi huo ambao awamu ya kwanza imegharimu shilingi milioni 165.
We have our fiscal space shrinking every day, but we are addressing it in all manners. We are not only looking at government, we are looking at other areas where we can raise funds to ensure that this project is completed. We will move to the next phase now, hopefully by next financial year, which is now finishes, and now we go into the production of one line. So we hope, give or take, we don't want to give these deadlines, but we hope that by the year 26-27, then we should have this line operational.
The most important thing, naomba community ya hapa Rombo na Kajiado na hata wa Kenya tuwe na subira kidogo, maana tunajua hali ya pesa vile ilivyo. Tunaandika proposal kwa watu wengine, sio lazima tu serikali, ili tumalize.
Maafisa wa serikali walifanya ziara ya kutathmini hali ya kiwanda hicho, wakisema imekamilika kwa 40% na kueleza imani kuwa utakamilika.
It is very clear that this is a project that is bankable. And I think it is in the best interest of the government to see that this project works.
I think I want to assure farmers this is a project that is going to kick up once it's completed. And I think the project we have seen is also on course.
We are in the construction of the superstructure, and you can all see the superstructure is done. The next phase we are moving into is a phase of finishes, which is plumbing and electrical works, and then we move to the final stage, which is now installing one line. At that point is when we will say that the project is complete.
Ombi la wakulima wa Rombo ni kuwa serikali ikamilishe mradi huo, wakisema barabara mbovu ya kutoka Ilasit hadi kaunti jirani ya Taita Taveta inachangia mazao yao kuharibika kabla ya kufika sokoni.
Tukipeleka nyanya Mombasa kuuza, ulikuwa unakuta gari moja imebeba kreti 150. Tulikuwa tunarudishiwa pole mkulima, mara saa ingine nakataa kulipa gari, na saa ile tunasema soko ni nzuri kabisa, inakuta gari inarudisha shilingi 30,000. Tulipata hasara kubwa kwa sababu nyanya nyingi sana zililiwa na ng'ombe. Sasa tukipita hapa tukiona hii project tunasikia roho zinaumia kwa sababu hii project ina muda bila kukamilika.
Sisi tungeomba kama ingewezekana, huu mradi kama utaweza serikali kukamilisha kwa wakati unaofaa, wakulima wa Rombo wataepuka zile gharama za hasara ambazo wanazipitia.
Awamu ya kwanza ya mradi huo inatarajiwa kugharimu shilingi milioni 430 na itakapokamilika itasaidia kuongeza dhamana kwa zao la nyanya na kuimarisha mapato ya wakulima. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Rombo, Kajiado Kusini.
Kwingineko ni kwamba jamii ya Wakamba